Katika mwaka wa fedha huu unaoisha tumetoa bilioni 6 milioni 185 kwa vikundi mbalimbali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Katika mwaka wa fedha unaokuja mkazo utakuwa katika mambo mawili: kuviwezesha vikundi ambavyo vitaleta tija na kuongeza thamani, lakini na kutoa ajira kwa watu wengine, lakini pia kutahakikisha tunafuatilia marejesho ili mikopo iendelee kuwa endelevu kwa watu wengine kupata fedha hizo. Mambo mheshimiwa yako mengi, lakini niseme pia swala la mafuta kwamba kulitokea sitofahamu kwamba mafuta yamepanda bei. Tanzania haiwezi kuwa kisiwa kutokana na hali inavyoendelea kule, na hata soko la dunia tunanunua kwa dola na imebadilika. Lakini kikubwa naotaka kuhakikishia ni kwamba mafuta yapo ya kutosha.